Leo ndio siku aliyoapishwa rais wa Kenya na imani umeweza kuisikiliza hotuba yake. Je, katika yale ambayo ameweza kuyazungumza ni gani yale ambayo yameweza kukufurahisha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni mengi yaliyozungumza yamenifurahisha, lakini kikubwa zaidi hasa kwa sisi watu wa pwani ile kusema kwamba aturudishia ile poti. Hiyo ni katika mazungumzo ambayo aliotuahidi. Mwenyezi Mungu ajalie iwe imerudi kwa salama. Ndivyo tunavyoomba sisi watu wa pwani kwamba ile poti irudi mikononi kwetu. Na kingine alitufurahisha ni kwamba amesema kwamba atashukisha mbolea. Kumbuka kwamba akishukisha mbolea ndio vyakula vinapatikana, kwa sababu wakulima wanashindwa wengine kwa sababu ya mbolea iko ghali. Huwezi muuzia mkulima ambaye anatafuta umuuzie mbolea kwa 6,000, ye mwenyewe anaitafuta hiyo 6,000, inakuwa tabu sana kuipata. Lakini kama atapunguziwa aweza kufanya ile kazi yake anayotaka kwa urahisi. Mimi ninafurahi speech yake, nimeipenda sana kweli. Mimi nilikuwa ni Azimio, lakini tumeweka pembeni hayo kwa sababu tumkubali huyu ndiye rais wetu, tukubali kwamba kutakuwa na maendeleo katika hii Kenya, na twamuombea Mwenyezi Mungu amnyoshe aendeleze nchi yetu ya Kenya. Sina mengi isipokuwa ni hayo tu, kumwombea inshallah.
Na mimi nasema baada ya kuzungumzwa, umuhimu zaidi ni yatekelezwe yale yaliyozungumzwa, yawe ni yenye kutekelezwa. Hilo ndilo muhimu zaidi. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.